Na mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha, Rais William Samoei Ruto anaendelea na ziara yake Ukambani. Leo ni siku ya tatu na nadhani leo ndio siku ya mwisho, kwa sababu leo William Samoei Ruto ako kaunti ya Machakos. Jana alikuwa Kitui County na juzi alikuwa Makueni County. Nataka nikuoneshe tu vile William Samoei Ruto anaendelea kupokelewa Ukambani, lakini pia nikuoneshe vile watu wanaendelea kumfanyia William Samoei Ruto huko Ukambani. Mtazamaji wangu, jambo la kwanza, hata kabla hujaendelea kuzungumza zaidi, nimeona picha ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ambayo inaonekana wamama wakiwa wanabebwa na maroli wakipelekwa mahali ambapo rais anaenda. Ni jambo ambalo limeonekana kukasirisha watu wengi sana, wakisema kwamba hii sasa ni vibaya. Mtazamaji wangu, hata kama ni watu kubebwa, angalau wangebebwa na zile gari za shule ambazo tumezoea kuona zikibeba watu, kama hii ambayo ilikuwa inabeba watu jana.
Acha maende kuna makofi maana wengine. Twende tukapigie rais makofi. Kupiga makofi ni 1000.
Afadhali hiyo inabeba watu na ni gari ya shule kuliko wale ambao wanapanda kwa roli, mtazamaji wangu, wakienda kwa mikutano. So nataka nikuoneshe tu vile William Samoei Ruto ameweza kupokelewa siku hii ya leo. Nimekuambia leo ndio ilikuwa siku ya mwisho na William Samoei Ruto ako kaunti ya Machakos leo. Nimeona waimbaji wa Machakos wamejitokeza kuweza kumkaribisha William Samoei Ruto. Jana tuliona kulikuwa na au kuna mahali ambapo William Samoei Ruto huko kaunti ya Kitui, watu walikuwa wanamwambia one term na
One time. One time. Maumbwa. Umbwa. One time. One time. Hey, one time. One time. One time. Umbwa. Maumbwa nyinyi. Maumbwa. One time. One time. Kwenda. Umbwa. Tulia wewe, simama. One time. Sema one time. Barabara bana. One time. Hapa ni one time. Tulia, tulia kwanza. One time. One time.
lakini nataka tuangalie sasa siku hii ya leo kaunti ya Machakos. Unajua hapo ndio mtazamaji wangu William Samoei Ruto ako na supporters wengi, kina Kawaya na wenzake. William Ruto anategemea Machakos sana, kina Alfred Mutua ni wa Machakos na wote walikuwa kwa msafara wa William Samoei Ruto. So tunatarajia
Nataka nikuulize wewe mtu wa Mwala, si ndio? Si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, governor, senator, si mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na maneno ama na kazi? Mnampima na ukabila ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake? So mi nataka niwaambie hawa watu wanazungusha sisi na ukabila, sijui shares, sijui chuki, sijui kisirani, sijui hasira. Watupatie nafasi kwanza tuendeleshe mambo ya maendeleo Mwala, Machakos na Kenya. Iko siku tutakuja tukutane na wao, ama namna gani? Si tunaelewana hivyo? Si mumesikia hawa jamaa wanazurura hapa? Nasikia walikuwa huko kwenu. Hata mtawaona watakuja hapa. Hawana maneno ya kusema, watasema mambo matatu. Watasema one term, Kasongo must go. Hiyo tu. Hakuna kitu ingine watasema. Si watakuja hapa? They have no plan. Hawawezi kukuambia barabara itajengwa, hawawezi kukuambia mambo ya stima, hawawezi kusema watoto wetu watasoma namna gani, hawawezi kusema mambo ya matibabu itaendelea namna gani. Akili yao yote inaanza kwa ukabila, inapitia kwa chuki na matusi, inaishia hapo kwa kiburi na kupingana. Ati sasa wale jamaa wanapinga affordable housing, wanapinga markets, wanapinga hostels, wanapinga SHA, wanapinga funding model, wanapinga kila kitu. Sasa mi nataka nikuulize wewe, kazi yako ni upinga, na sio ati uko na mpango tofauti. You have no other plan. Kazi yako tu unapinga ile iko. Wewe huna mpango ingine, mpango ingine huna sera.
Mpango, ajenda, maono, hata akili. Sasa mtu kama hiyo, ala, kumbe mnawajua hawa watu, mnawajua wale majamaa ya ukabila, wale wa chuki, wale wa kisirani, ati mpango.
Kwamba maybe William Samoei Ruto atapokelewa. So mtazamaji wangu, hiyo ni ziara ya William Samoei Ruto Ukambani. Imekuwa ni siku tatu ambazo amezunguka Ukambani akiweza kutafuta kura za mwaka 2027, akiweza kulaunch project zingine. Na unajua nilikuambia jana mtazamaji wangu kwamba William Samoei Ruto sasa hivi afai kuwa anaenda kulaunch project ambayo inaanza, anafaa kuwa anaenda kuipeana, yani kuifungua rasmi. Hii barabara ambayo imesemekana itaanzishwa ya Ukia, Emali Ukia Road, ingekuwa sasa anaenda kusema kwamba tunaifungua rasmi, imekamilika ama iko almost kukamilika ama inaendelea, lakini sio kwamba ndio inafunguliwa sasa hivi. Just imagine sasa hivi tuko 2026, alafu imebaki miezi ngapi? Imebaki mwaka moja na nusu. Uniambie kama hiyo kazi ni kazi itaendelea ama ni politics itafanywa. So watu wa Ukambani wanakaa pale wanangojea hiyo barabara ifanywe, na wameambiwa kwamba itafanywa. Na unajua William Samoei Ruto sio mjinga. Hii yote ni plan ya kwamba anataka akirudi pale aianzishe aifikishe mahali, alafu arudi pale by 2026 ama 2027 February hapo hawaambie kwamba mnaona hii barabara nimeanzisha na imekwama mahali fulani, lakini mkinichagua kwa mara ya pili nita make sure kwamba by miaka 2 itakuwa imemalizika, ama by miezi 3 nikiingia tu kwa ofisi after 2027 nita make sure kwamba hii barabara imekamilika. Hiyo ndio plan ya William Samoei Ruto, na ndio maana haja kuanzisha project zingine mbele, alikuwa anangojea haje kuzianzisha uchaguzi ukikaribia, ili apate kitu ambacho ata campaign akisema kwamba nimeanzisha, lakini mkinipea muda ama mkinichagua tena nitaiendeleza na niimalizie. Hiyo ndio plan, mtazamaji wangu, usidanganywe na mtu. Hiyo ndio plan ambayo wako naye serikali ya Kenya Kwanza, kwamba hizo project sasa waombe wazimalizie after 2027. Na hiyo ni moja kati ya strategy ya kuweza kuitisha kura za mwaka wa 2027, mtazamaji wangu. So William Ruto ametembea Ukambani, na unajua hii ni ngome ya kisiasa yake kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Ukambani ni ngome yake Kalonzo Musyoka. So William Samoei Ruto alianza na Makueni ambayo ndio ngome yake kabisa, kwa sababu supporters wengi wa Kalonzo Musyoka, kina Mutula Kalonzo Junior, kina Ndani Maanzo, hao ndio watu ambao ni wakubwa na wanaongea sana, wanamtetea sana Kalonzo Musyoka. Lakini William Ruto alianza ziara yake huko Makueni County. Na unasikia kwamba watu wamempiga Mutula Kilonzo Junior mpaka amelazimika kuandika katika mtandao yake ya kijamii kwamba jamani, mimi sijasema kwamba niko two term, sijasema kwamba nimeachana na Kalonzo Musyoka, bado tuko kwa serikali. Na unajua kulikuwa na story kwamba Kalonzo Musyoka anaweza akachukuliwa kama William Ruto kama running mate 2027, mambo kama hayo. Sasa Mutula Kilonzo Junior ikabidi ajitokeze na aweze kuzungumza, kwa sababu baada ya ile picha yake ili kutrend ile ambayo alikuwa na William Ruto, imekuwa na shida mingi sana. Watu wamekuwa wakisema kwamba huyu ni msaliti, huyu ni kama wanataka kuingia kwa serikali, ni kama wanataka kuingia kwa broad base na mambo kama hayo. Lakini Mutula Kilonzo Junior akajitokeza na kusema kwamba hayuko kwa hiyo mambo. So William Ruto alianza pale, akaenda jana Kitui County. Hizi ni kaunti za Kalonzo Musyoka, mtazamaji wangu, na hata ukiangalia hao magavana wote ambao wameingia pale wameingia na Wiper, mtazamaji wangu. Wabunge wengi ni wa Wiper, wachache tu ndio waliingia na Jubilee, lakini wa Machakos, wa ubunge wengi wa Makueni, wabunge wengi wa Kitui ni wa Wiper. So hii ni territory ya Kalonzo Musyoka, mtazamaji wangu, na William Samoei Ruto kuifuruga vile aliifuruga, alikuwa anajaribu kumtumia ujumbe Kalonzo Musyoka kwamba ukikataa kujoin, kujiunga na kupokea mtazamaji wangu ile kitu ambacho nimekuahidi, unaweza ukapotea, kwa sababu hao watu wanaweza wakanipigia kura. Lakini nakwambia Kalonzo Musyoka kama hakiingia pale tena na Rigathi Gachagua hii wiki inayokuja, kwa sababu najua kwamba watapanga hivi karibuni na waanze kuingia Machakos, Kitui na Makueni tena. Wataenda wafuruge na waharibu ile mambo yote ambayo William Ruto alifanya. Na nadhani kwamba hiyo ndio plan iko na opposition tunapozungumza sasa hivi. Mahali Ruto anaenda development tour, wanaenda wanaharibu. Okay, wanaenda kabla, wanangoja anaenda, alafu wanarudi tena wanamalizia. So ni siasa zimeanza rasmi za mwaka 2027, mtazamaji wangu, na mambo kama hayo tunayazoea na tunajua wakati wa siasa huwa yanatokea. Lakini ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.